Mheshimiwa Rais, kikundi kinachopita mbele yako hivi sasa ni kikundi cha vijana wetu wa huduma kwa taifa. Hasa mimi ni fundi wa mitambo, masuala ya umeme katika ndege. Kwa hiyo mara nyingi nipo katika ukarabati wa ndege. Mbali na kazi ya mtu binafsi anayofanya, kuna kitu Mungu huwa ameweka juu ya mtu kama kipawa. Kwa hiyo baadaye ama vile mtu anavyoendelea ndivyo huja akagundua kipawa chake. Kwa ujumla niseme sherehe kama hizi mara kwa mara wafawidhi wa sherehe hulipwa hela nyingi tu kule nje, lakini mimi kwangu mimi hapa niseme kwamba huwa ninafanya kazi huduma kwa taifa tu. Sherehe ile ya kuzindua katiba yetu pale Uhuru Park na sherehe ile ya miaka 50 ya Kenya na pia sherehe zile za kuweza kubadilisha rais, hizo ninazichukulia kwangu mimi sherehe kubwa sana na za heshima. Kama utataka kuwa labda mfawidhi katika lugha ya Kiswahili, lazima utajizatiti kupata kujifunza Kiswahili na lugha pia hizi za kimtaa wachana nazo, maanake sasa vijana wengi wanapenda masuala ya lugha ya Sheng. Shule ya msingi, shule ya upili nilikuwa napiga hadithi tu nikiwa darasani, napiga kelele tu. Hata marafiki zangu wengi walikuwa wanasema wewe either wewe wazimu au kuna kitu ambacho hatukielewi, lakini sasa wengi wananiambia wameelewa. Kimeeleweka sasa.